Jimmy Kindoki aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya hamasa ya kikosi cha Yanga ambaye pia ni shabiki maarufu. Yeye ni Jimmy Shomari, lakini maarufu kama Jimmy Kindoki. Aliamua kubeba jina la Kindoki ili atembee naye kwa sababu walikuwa wakimshambulia sana. Yeye anasema matokeo haya ya kupata sare 4 ni matokeo ambayo wao hayajazoeleka na kidogo inaleta shida, hasa ukizingatia siku za karibuni tarehe 8 itakuwa ni Kariakoo Derby, mchezo wao dhidi ya Simba, na matokeo ndio ambayo wanafanya waende uwanjani.
Simba ya.
Sasa saizi anasema anawaomba viongozi wa Yanga waitishe kikao au mkutano wa dharura ambao utahusisha wadau wa klabu ya Yanga waweze kuzungumza nini hasa ambacho kinawasibu.
Yeah. Cha dharura.
Jimmy Kindoki.
Matokeo kama haya kwa klabu yetu, kwa kusema kweli, kwanza hatujatarajia, lakini vile vile anakatisha sana tamaa, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, kupata sare 4 si kitu cha kawaida. Tulitarajia labda tungeweza kushinda mechi mbili, labda tukafungwa moja, tukatoka sare moja, au tukashinda mechi zote 4, umeelewa? Lakini kufungwa mechi 4 au kutoa sare mechi 4 zote, ina maana hapo tayari kuna tatizo, umeelewa? Sasa mimi sitaki kuingia sana huko kwenye matatizo.
Labda wewe tatizo ambalo unaliona ni lipi? Kwa sababu leo mchana pia kwenye Kipenga Extra mashabiki wanajaribu kuzungumza vipi hasa tatizo sugu ambalo linaitesa Yanga. Labda wewe kwa uchache pia, kwa sababu unataka kuzungumza kipi ambacho unaona ni tatizo mpaka timu inapata matokeo mabaya.
Mimi ndo kama navyosema, sitaki kusema tatizo la moja kwa moja kwa sababu natakiwa ufanye research, lakini mimi kwa mtazamo wangu, kwa namna ambavyo naona, ni sisi wenyewe Yanga tumejichanganya. Tumejichanganya kwenye ngo ipi? Itazame Yanga ambayo ya msimu huu imeongozwa na zaidi ya makocha watatu, umeelewa? Ndani ya msimu mmoja tumeingiza zaidi ya wachezaji 7, umeelewa? Wachezaji wapya. Kwa hiyo unajaribu kutengeneza timu hii, anakuja mwalimu mpya, anaivunja, anatengeneza ya kwake. Jaribu kutengeneza mfumo huu na kliki, anakuja mwalimu huyu, anatengeneza ya kwake. Kwa hiyo kitu kama hiko mwisho wa siku hakiwezi kukupa matokeo mazuri, unanielewa? Lakini vile vile sasa hivi lazima tukubali ligi imekuwa ngumu sana kiasi kwamba ni kila timu inapokuja kukutana na Yanga wameshaiona Yanga ni ya kawaida, unanielewa? Kwa hiyo kila timu inapokutana na Yanga na yenyewe inakuwa inajipanga, isipokuwa sasa ndo tunarudi pale pale kwenye kupata sare 4 ndio kuna tatizo, na ukizingatia tuna mechi tarehe 8, tarehe 8 hii mechi inahitaji hamasa kwa mashabiki waje uwanjani kwa sababu Yanga ndo mwenyeji mechi hiyo na ndo tunategemea mapato kupata mengi kupitia kwa wana Yanga, sababu sisi ni mechi yetu. Kwa hiyo hamasa inatokana na vipi? Hamasa inatokana na matokeo au team performance. Sasa kama timu inapata sare inarudisha morali ya mashabiki nyuma. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi, labda niseme kwa hesabu za kawaida tu, on paper unaweza ukaiona Yanga inaweza ikachukua ubingwa. Labda kwa kuzungumza tu kishabiki unaweza kusema Yanga inaweza kuchukua ubingwa, lakini mimi siioni kwa sababu mimi natafakari, najaribu kushirikisha mawazo ya watu wengi, siioni Yanga ikichukua ubingwa kabisa kwa msimu huu. Na si ubingwa tu wa ligi kuu, lakini vile vile hata kufika mbali kwenye FA kutokana na team performance, kwa sababu kama timu ina uwezo wa kucheza dakika 45 tu, inapofika dakika 45 zingine inashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo ina maana hapo kuna tatizo kubwa. Na mimi ni tumie nafasi hii kuwashauri viongozi, kwa sababu sare 4 si kitu cha kawaida na tumekubaliana kwamba ni tatizo. Kuna haja sasa ya kuitisha mkutano wa dharura, umeelewa? Tukutane wadau wa mpira wa Yanga tuweze kujadili tatizo ni nini. Huenda labda viongozi wetu wakawa kuna jambo linawatatiza, umeelewa, au timu kuna kitu inafesi, lakini si rahisi kuzungumza mbele ya waandishi wa habari. Sasa tukutane sisi wenyewe wana Yanga tujadili, tujue tatizo ni nini ili tuweze kutatua. Lakini kama tutaendelea hivi, kwa kweli morali inazidi kurudi nyuma, yani mashabiki wanakata tamaa sana, hawajazoea sare 4.
Hakuna ambaye amewahi kuzoea haya maisha, hasa kwa vilabu hivi Kura na Doto, kwa maana kwamba Yanga pamoja na Simba. Huyu ni Jimmy Kindoki akizungumza namna ambavyo msimu ulivyo na akiomba huo mkutano wa dharura uweze kuitisha. Inawezekana kina Mshindo Msola hawawezi kuja front na kusema tuna tatizo hili, lakini wanaweza wakawaita wadau wale wa karibu na wakaweza kuzungumza, kwa sababu nao pia hawajaonekana onekana sana. Bana, bado tupo mpaka saa 3 kamili za usiku. Ibrahim Kasuga, coach Mwinyi Zahera, Teacher Tiga Mkinja pamoja na Mohamed Nandopi. Bado tuna story nyingi zaidi ikiwemo michezo ya FA Cup, hatua ya 16 bora kuanza kutimua vumbi hapo kesho kwa jumla ya michezo minne, lakini pia tunazo nyingi kibao za nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo mchezo wa usiku wa leo kati ya Liverpool dhidi ya West Ham United, lakini pia weekend hii tunashuhudia top 4 pale mbio zikiendelea kuwa ndefu kweli.